Mchezo wa leo uko vizuri sana, tumefurahi, ila ndugu zetu Madunduka alitukimbia juzi, ila timu yangu iko vizuri na iko imara. Hata akisema leo kesho tukutane nao kwa kikosi hichi cha Yanga, hata Yanga A, Yanga B, tutawapelekea moto. Ila hata wakipanga tarehe siku yoyote hatuwezi kuja. Nadhani mliona jana mpira wa Zamalek na Al Ahly, umeelewa? Kwa ndio hivyo mwanangu, Yanga iko imara na Yanga iko bora.
Mbona mnaona kuna kosti kipindi cha kwanza mlipiga sana goli, lakini mbona kipindi cha pili mambo yakawa kama magumu kwenye
Sawa, mambo yapo magumu, lakini wewe mwenyewe si unaona wakati wa Swahu Ramadhani, unajua Ramadhani, nadhani unaelewa. Kwa timu yangu iko vizuri na imani nayo, na tuko expensive, yani tuko creative. Nachoomba Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wapate afya njema, tupambane mchezo ujao unaofuata.
Sawa na dabi hapo. Wewe vipi? Kwamba hamtatokea tena kwenye mchezo.
Ndugu yangu, yani kama Yanga hii kiongozi yoyote na mwappreciate bla zangu bodi Yanga, kiongozi yoyote atakayekubali akatoa timu Jangwani, kila shabiki wa Yanga mwenye panga mwenye msumeno, tutadili na huyo kiongozi, hatutokubali kivyovyote vile. I am big Yanga na nimeliappreciate hilo. Kiongozi yoyote atakayetoa timu Jangwani akasema bwana tukutane kwa Mkapa au tarehe fulani, tutadili naye.
Wewe niwe mtake kabisa.
Yaani hiyo ishapita.
Mnamuogopa mtani.
Mtani nani? Kwa hii penati ya Tebu wanaanguka ndani ya box. Kwa mwenyewe si umeona jana kuna shabiki gani alikuja KMC jana?
Sasa kama mnajiamini, kwa nini msiende kwenye mechi?
Ndio maana nimekwambiaje, hiyo ishapita, hiyo ishapita. Kwa hiyo tukutane, tumuombe Mwenyezi Mungu wachezaji wetu na afya njema, tukutane mechi ijayo. Dadi hatuna tena, hiyo ishapita.
Kwa hiyo
Kama kawaida ndugu yangu.
lakini kwa sababu mechi inaahirishwa na bodi ya ligi. Kwa hiyo msipoingia kwenye mechi ilipangwa, najua mtakuwa kwenye dabi.
Mbona kupokonya sasa hivi na mbona amekaa kimya hadi sasa hivi? Aliongea nani katika hiyo bodi ya ligi? Sio nani aliongea? Hakuna. Kwa hiyo mechi, yani bodi ya ligi kama injinia alivyosema rais wetu, yani pale kama kweli wanataka bodi yote vurugiwe, wafukuzwe wote, tuangalie na nini, lakini hamna kitu pale, ni siasa tu. Hivyo nakwambia ndugu yangu,
Kwa hiyo ujumbe gani kwa bodi ya ligi?
TFF yote hamna pale, sijui nani, sijui Kabila, sijui yote ibomolewe, alafu tuone, alafu ndo hapo aseme bwana Yanga na Simba tukutane kwa Mkapa. Lakini kwa sasa hivi hata aseme Yanga atoke kwa Mkapa, atoke nani, kiongozi yote, narudia tena, kiongozi yote atasema sijui Yanga sijui itoke twende kwa nini, tutadili naye hivyo, yani mwanangu.